Hello guys, I hope you're doing fantastic. It's a favorite girl here, TRIZAH. Welcome back to my YouTube channel. To my new subscribers, karibuni sana, and to my returning subscribers, welcome and feel at home. And for those who have not yet subscribed, kindly subscribe on my channel, TRIZAH Mwangi. First, I want to say thank you for the support I am mmenionyesha so far. And just know that I love you from bottom of my heart. I love you so much. And let us continue with the same spirit. So today, guys, I want us to talk about marriage. Talking about marriage, sijaolewa, okay? But I just felt like tunafaa tuongelele. Because yo, design people are divorcing, ama design people are breaking up. It's so scary. Wow. Like hii generation yetu, sijui kama mtu ataiolewa, unasikia sijui mtu ameuliwa, apart from kuuliwa unasikia wameachana. Like, by the way, I have so many friends wenye tulikuwa tunasoma nao, then they like after that wakaolewa, and right now do you know most of them hawako kwa marriages zao, like waliachana. Yeah. Waliachana bado nikiwa nje niki hustle yo. Anyway, like reason watu wanaachana nowadays, sijui ni nini mbaya na marriages, ama nini tunaweza fanya to restore our marriages ama to avoid divorce, 'cause watu wanaachana. Like hata TikTok ukiscroll tu hivi ukosi kupatana na msee mwenye waliacha, like wali divorce, and yo, this thing inafanya mtu aogope. Like me on my side right now, I'm even scared of getting married. I know men are not the same. They are watu ni tofauti, but you, I'm scared. But sijui kama tutaiolewa ama shida ni gani, 'cause yo unapata saa zingine just listen to stories online, oh alianza kuchange venye tulipata mtoto, oh alianza kuchange. I don't know why, by the way, sijui kama mmefanya research, unapata marriages mingi watu they are breaking up after kupata mtoto. Like after kupata mtoto hivi tu hivi mnaachana. Sijui ni shetani mgani anaingilianga, mkipata mtoto mnaachana. I don't know, 'cause unapata most of them ama most of the marriages wenye wameachana ni few sana, ni watu few sana wenye hawana watoto, but most of them they have kids, wako na watoto. Unapata the moment mtoto ameingia kwa hiyo boma, hamkai kama hamjaachana. What's going on, guys? Hebu let's discuss, to discuss tujue what's going on. Joma wenye hatujaolewa, one thing I'm scared of getting married. I'm scared of pia getting a kid without nini father figure, 'cause siwezi taka mtoto wangu nimzae without like tuachane na baba yake, ama sijui hata I'm even confused, sijui nisemaje. Hebu let's discuss tujue what's going on in our marriages. Ni kama nimeolewa. What's going on kwa marriages? Like people are not staying in their marriages. Shida ni gani? Could some of them you even get watu they are financially stable, they're not even struggling, but unasikia yo waliachana. Na watu kila mtu ako na pesa yake, unapata dem ako na pesa yake, boy ako na pesa yake, but hapana, unapata bado wameachana. Hebu let's discuss guys kwa comment section, tell me what's going on and nini tutafanya, tutaiolewa kama mambo ye, like tutaendelea hivi generation yetu tutaiolewa? Aki Mungu tu atusaidie, may God help us aki tupate watu wazuri and wasiwai change hata tukipata watoto, eh? Hata tukipata watoto wasiwai change, wa remain the same. Na Mungu pia tubariki financially so that I think it will be easier being financially stable. But also sioni kama it's easier 'cause nowadays hata kuachana it's all not about money. Mnapata hata mko na do, bwana ako na do na bibi ako na do, but still mna break up. So ni Mungu tu tuombe tu favor atusaidie. Yeah. Hiyo tu peke yake. Anyway, msisahau kusubscribe, like, share my videos, comment on my videos. Na sana sana turning on notification bell so that anytime I upload my videos you will be notified, okay? Kwa leo ni hayo tu. Hebu tu discuss kwa comment tujue What's going kwa marriages? Mbona watu wakae kwa marriages? Ni nini iko huko? Ni nini iko kwa kina ndoa yenye inafanya watu waachane? Okay, yeah, bye bye. See you in the next video.